Hiyo
Vibe kama lote.
Lile pira la leo linaitwa gusa achia twende kwao.
Tukachukue vumbi la
Sasa lile vumbi utaniwekea kwenye shairi, usisahau. Yaani kwenye shairi lako hakikisha vumbi la Kongo lipo.
Ulikuja nalo?
Mnifikirie.
Wametuletea wale, alafu tukawatumia wao.
Wameleta wenyewe.
Tulia basi. Fumau, kwenye shairi lako Nataka nini?
Ndio. Vumbi la Kongo liwepo.
Kwenye shairi lako kuna birthday ya mama.
Ndio.
Mama huyu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, si tuliwahi kuwa na baba wa taifa. Rais wetu wa kike ndio huyu wa kwanza. Huyu ndio mama wa taifa. Usisahau kumdumbukiza mama.
Sasa.
Asante kwa kutugea milioni 15. Hela nyingi ile.
Bilioni.
Milioni 15. Ukijumlisha jumlisha na zile tulotoka nazo kule 85, sasa tuna milioni 100 ya mama.
Basi basi basi. Utawaua.
Hebu tuanzie hapo.
Wananchi, Haya, twende.
Naam.
Limepigwa mpira msongo, TP Mazembe tumewapasua, tumelipaka vumbi la Kongo, goli tatu zimeingia. Tumelipaka vumbi la Kongo, goli tatu zimeingia. Hii Yanga so uongo, si mpira tunajua. Gusa njia twende kwao, Mazembe kaya kanyaga. TP Mazembe wamekutana na gusa njia twende kwao, wamebaki wanashangaa na uwanjani wao kwao, wanakuja kueleana washakula tatu bao. Kama wewe mwananchi piga kelele kidogo. Akianza namba 9 ni lazima awalize, nyavu anazitikisa ni Clement Mzize. Akianza namba 9 ni lazima awalize, nyavu anazitikisa ni Clement Mzize.
Wewe unajua huyu wakati anamtaja Mzize ikalikumbuka lile bao la Kijerumani.
Dadeki.
Unajua nyinyi huyu Mjerumani mlikuwa mnahisi kama Mjerumani wa mchongo kwa sababu anaitwa Saidi.
Kumbe anaona saba na Adolf.
Ule mshuti wa Mzize.
Ungira
Ujerumani liliwahi kufungwa na mtu mmoja anaitwa Bastian Schweinsteiger.
Goli la Mzize.
Bastian Schweinsteiger.
Alio.
Mita 200. Mwanaume anakamua mshuti.
Mita 200 hapa na wapi? Mita 200.
Shuti lile laiti kama angekuwepo marehemu
Marehemu nani?
Mwalimu Kashasha.
Ilipigwa hatari nyuma kabisa, mita 200 kutoka kwenye goli. Kwako godi. Mungu ilaze roho yake mahali pema.
Ulikimbia kwa spidi. Mwalimu Kashasha uko wapi? Mzize umenikumbusha mbali mimi.
Goli Mzize leo wapa raha sana eh?
Wallahi kesho asubuhi wanayanga wenzangu tuamkie dukani kwa Mzize tukanunue nguo.
Tuamkie dukani kwao. Hata kama huna wewe njoo.
Yaani wewe ukikuta vest wewe unavaa XL, umeikuta XXL nunua. Utaenda kupunguza nyumbani. Ukikuta jinsi inavaliwa na JB, alafu wewe mwili wako kama mimi au jinsi kama avaa Mzaramo, lakini wewe mwili wako kama Fumau nunua.
JB wapi? JB. Chukua kofia haikai kama kichwa
cha Kisugu, wewe nunua.
Tavaa hivyo.
Huyu Mzize ana hatari wewe.
Wewe.
Ujue huyu Mjerumani, huyu Mtanzania au Mwa Ivory Coast. Ah, huyu kocha hafai. Huyu kocha kwa staili anayoenda nayo atawaua madunduko. Ujue unaona yale mawe yale, ujue lile goli nyinyi mmeliona kweli vizuri nyinyi. Mzize kachukua mali huku akatani akasogeza mali, wakajua anapewa fullback ya huku. Ai ai ai.
Kumbe mtoto akili imewaza kule mbele. Wewe unamjua kilainishi pale alikuwa anafanya Zuzu Pacome.
Huyu ujue huyu Mjerumani katengenezea Messi Tanzania. He, wewe anafanya anachotaka.
Messi alikuwa live leo. Katumiwa linki ya mechi kamwangalia Zuzu.
Wewe wanangu, hapa tuwasomeni watu.
Wasomewa kina nani?
Watu ambao hawaji mpirani kwenye mechi za Yanga.
Wanatususia mechi, tunabaki sisi wenyewe, viti vinakopa vinaonekana.
Aibu sana.
Yaani hao wanayanga ambao wako nyumbani wanakosa hii burudani ya gusa achia.
Timu inafanya hivi. Twende kwao.
Wanangu tuwasomeni. Au wanakosa burudani, wanakosa raha.
Au wamekosa kuona goli la Mzize live. Hawajamuona Pacome alivyokuwa anafanya. Hawajamuona Ramovita aliposhangilia.
Hawajamwona Azizi alivyokuwa anapiga mipasi njiani. Yaani hawaji mpirani, tuwazomee tena. Hawaji mpirani, wanategea. Wanakosa raha ya Yanga. Unaangalia mpira kwenye TV mpaka leo gusa achia.
Twende kwao.
Unaangalia kwenye kileo.
Zawadi yote ambayo labda mmemwonelea Stefano Aziz Ki, tumemwona leo licha ya kitu ambacho umeonyesha, lakini leo ametupia kambani.
Takiwa uje uwanjani.
Azizi amerudi kwenye fomu yake, na ndio maana mimi nilimuelewa sana Libia Ucho pale KMC. Ile siku ambayo ilipatikana penalty, alafu Pacome akataka kupiga Ucho, akamwambia subiri kwanza, huyu Stefano huyu akifunga leo hapa atarudi kwenye momentum nzuri ya kufunga. Na kweli alivyofunga ile penalty, Azizi leo amekuja kuscore kwenye Champions League. Sio kuscore tu, Azizi alikuwa na kiwango kizuri sana. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wametengeneza nafasi nyingi kiwanjani za magoli, lakini ameassist vile vile na akafunga na bao. Kama ukitaka kumchambua man of the match kwa dakika alizocheza, pia anastahili kuwa man of the match kama ambavyo performance ya Mzize ilivyokuwa, ya Pacome ilivyokuwa, lakini performance ya Djigui Diarra ilivyokuwa.
Kibwana Shomari ndugu yangu.
Kwa moto mtoto.
Yanga mkisema tuichambue hapa tunakesha.
Watu hawajategemea bwana leo.
Mpumelelo
Dube amekuwa hatari mno.
Sasa hapo ya Okwasi hayupo, Max Nzengeli hayupo, Chama.
Ai.
Bado yuko nje.
Oya, ligi mwezi wa ngapi narudi?
Mwezi wa tatu.
Nani kaweka huko?
Nani? Nani vikelo yani?
Nani tena huyo mbona?
Uko mbali godi.
Bodi ya ligi.
Nne.
Tutazikosa sisi jamaa.
Leo ndio jamani, bodi ya ligi.
Tupige magoti kuiomba bodi ya ligi. Bodi ya ligi.
Bodi ya ligi.
Bodi ya ligi.
Mtazamaji wa Manara TV, hawa ni mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans wakiwa wanafurahia Godi Yanga, Mwalimu Yanga, lakini pia FUMAU wakiwa wanacheza kweli kweli baada ya kupata ushindi wa jumla ya magoli 3 kwa.
Sawa, moja tumalize.
Awali ya yote.
Tunagawana. Hii sio tofauti ya.
Awali ya yote.
Goli njoo huku.
Mtazamaji wa Manara TV, hawa ni mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans wakiwa wanafurahia Godi Yanga, Mwalimu Yanga, lakini pia FUMAU wakiwa wanacheza kweli kweli baada ya kupata ushindi wa jumla ya magoli 3 kwa.